Elekeze namna ya kucheza. Hata mbona hapa hamna kitu. Hey! Ah, yaani keki wakileta sisi tunakuja tunaiona.
Punguza mziki kidogo.
Jamani, tunatamani sasa tuanze sherehe yetu hapa ya graduation ya mhitimu. Punguza kidogo sauti.
Hivyo hivyo unajitahidi kuongea kwa nguvu.
Changamka sasa MC.
Sasa MC anashikaje mananili?
Washike hao.
Wapi kule kuna mama kule mwingine huyo hapo.
Si mpe huyo huko, mpambe.
Mbona amejificha huyo?
MB zinaenda.
Namba moja. Nini?
Tunaanza tunaomba kwanza.
Tunaomba.
Sala ndefu masaa 4. Ila tuombe. Baba tunakushukuru.
Wahindi ndio
Baba tunakushukuru kwa sababu ya sherehe hii fupi kwa ajili ya mpendwa wetu aliyehitimu masomo yake. Baba tunapokwenda kufanya sherehe hii ya shukrani, tunaomba Mungu ukae pamoja nasi na ukamlinde mtumishi wako anapoelekea sasa kwenye kutafuta maisha yake. Bwana ukae pamoja naye kama ulivyokuwa pamoja naye shuleni, ukae pamoja naye pia mtaani, katika jina la Yesu, amen. Karibu sasa
Amen.
Yaani nyie
Manjonjo sasa.
Haya, ni sherehe tunaenda jamani, tupige makofi kwa ajili ya mhitimu wetu, kwa ajili tunaweza tukasimama wote kidogo kwa ajili ya kupiga vigelegele kidogo. Karibu vigelegele, tuna makofi mengi kwa ajili ya mhitimu. Tukiwa tunajiandaa kabisa, hii ni sherehe kubwa ya mtumishi wa Mungu Lufungulo ambaye ni mtoto wa Nabii Mkuu Figio Yohana, na maeneo hapa tupo tunamkaribisha mama yetu mwonaji akiwa anaingia kuleta keki
Keki na waka waka hiyo.
inawakawaka. Jamani,
Jamani, shangilia keki. Endelea.
hiyo ni keki sasa inakwenda kuwekwa hapo na mama yetu mwonaji, ni kwa ajili ya mtumishi wa Mungu amemaliza shahada ya kwanza ya elimu. Karibu sasa mama, nadhani unaweza kuendelea huku tukishangilia makofi mengi kabisa jamani, na vigelegele. Kapendeza jamani, hajapendeza?
Pendeza mno.
Sijasikia tena, amependeza jamani, hajapendeza?
Pendeza.
Mara ya tatu amependeza jamani, hajapendeza?
Amependeza.
Amen.
Ile la pale kwa imani kuchukua hiyo.
Haya, ni wakati wa kukata keki. Moja kwa moja namwangalia mama akiwa anamwandaa mtumishi wa Mungu kukata keki Lufungulo.
wewe umekaa tena. Hebu inuka hivi. Inuka. Inuka basi. Inuka. Wewe
Wale wadogo.
Tutaona.
inuka upite hivi. Wewe pita hivi kabisa.
Tunatamani jamani,
Wewe unatakiwa usimame mpaka mwisho.
jamani, namuona na huyu ndio mhitimu wa shahada ya kwanza.
Shahada ya kwanza, shahada ni diploma, hiyo ni degree.
Okay, shahada ni ya nani?
Sasa madigrii mengi.
Aha, shahada ya kwanza inayohusu michezo.
Ndio maana tuna furaha.
Haya, anaanza kukata keki taratibu kabisa, anakata kautepe taratibu huku
Funguliwe kwanza. 1, 2, 3.
okay. Avalishwe kwanza taji, avalishe mataji kwanza. Karibu,
Hamna kanuni. Mvalisheni kwanza.
ngoja tumvalishe mataji kwanza jamani, mhitimu. Karibu mama. Huyu ni mama yetu mdogo wa mhitimu. Huyu ni mama mdogo wa mhitimu.
Mhitimu naye ni mrefu, angelala chini.
Anayefuata hapo ni dada wa mhitimu.
Hey!
Mwenye ua ni dada pia wa mhitimu.
Jamani. Wow. Na maua yanawakawaka. Jamani.
Jamani, jamani, basi inayofuata ni hatua ya kukata keki.
Tutauleta na keki sehemu kwanza.
Taratibu.
Hey, imeandikwa.
Ngoja, okay, imeandikwa kweli, imeandikwa hapo, kuna maandishi mazuri kabisa.
Pia tuongelee maandishi kidogo.
Graduation Lufungulo. Ay. Kwa pembeni huku kuna maandishi pia, acha tugeuze kidogo, kuna maandishi yameandikwa. Taratibu, naomba kameramani tuangalie vizuri maandishi.
Wale wanakuja wanaangalia na wenyewe.
Excellent.
You have done it.
You have done it.
Wow.
Wow.
Mpaka raha jamani.
Basi sasa umefika muda mzuri kabisa, vigelegele vya kutosha wakati anaenda kutukatia keki. Na sasa hivi twende. Huyo ni baba amesimama, baba wa mtoto Lufungulo, nabii mkuu.
Yesu, nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Cheza wote, cheza wote.
Ai jamani.
Yaani ninapomwangalia hapa ni mama wa Lufungulo akiwa anatabasamu kabisa kwa ajili ya sherehe ya mwanaye.
Sijui ila mimi Bwana.
Nimejua umenitendea Bwana.
Karibu sana, karibu sana. Sasa tunakaribisha aende kukata keki.
Makofi na vigelegele. Anataka yeye peke yake. Ah, hebu inua mkono namna hii.
Taratibu.
Taratibu. Haya. Makofi na vigelegele. Karibu MC. Sije kaingilia kazi yako.
Tunaendelea sasa na ukataji wa keki. Karibu mama. Tunaona mama wa Lufungulo akikata keki. Makofi mengi ya kutosha kwa ajili yake. Jamani, ni furaha kula keki jamani, mimi mwenyewe naisubiria rangi yake yenyewe inavutia jamani.
Hey.
Mimi nimeona rangi yenyewe ya kimataifa. Sasa sijajua namaliza na safiri na kusafiri.
Jamani.
Jamani, jamani, makofi mengi kwa ajili ya keki.
Waliobeba maua wapewe keki kubwa.
Taratibu taratibu mnakata keki huku mnacheza kidogo kidogo.
Na wewe beba hii hapa. Hebu upigwe picha.
Hebu simama tupige picha. Jamani, jamani, na tuna mtoto pia alikuwa hapa hajapeleka ua jamani kwa mhitimu.
Jamani.
Lakini pia tuna dada yetu Rebeka anatamani ampelekee ua na yeye tena.
Yeah. Jamani, mpelekee na wewe jamani.
Rebeka, huyu ni nabii Rebeka. Huyu amefanana na Joho. Sasa nadhani atakuwa naye anajiandaa kumaliza,
Alafu naye atakuwa na mahafali yake hivi karibuni
atakuwa na mahafali nadhani.
ya kumaliza masters ya chekechea.
Jamani, napotuona hapa tuna furaha kubwa mno yani. Oh, karibu sana. Sasa tunaangalia kwanza, ukiangalia keki ninachoshangaa mimi hapa katika sherehe hii, keki inafanana na rangi ya vazi la mama, yani blue, yani nashangaa sana kweli. Nashangaa mno, ni keki ya ajabu mno hii.
Hapo nilikuwa sijaona.
Na ua kwenye keki jamani.
Na ua lina rangi ya keki, lakini pia vitu vyote vinafanana fanana, alafu tuliopo hapa tunafanana na rangi zilizopo hapo kwenye keki. Kwa mfano kama mimi MC nafanana na rangi ya njano jamani. Karibu mama, uendelee. Karibu mama.
Watu wanamlisha
Tunampokea, hapo anapokelewa.
Nishikilizieni sasa maua yake.
Kwanza naanza kumlisha mimi, anafuata baba. Hapo kila mtu anamlisha, afu naye ukishamaliza anamlisha.
Tunamwangalia sasa hapo Lufungulo ambaye ni sherehe yake maalum hii. Karibu.
Wanamlisha watu wote.
Tunaanzia mimi wewe, ukimaliza anamlisha, alafu wanafuata wote wanamlisha, naye anawalisha wote.
Jamani,
Naanza mimi.
anayeanza kumlisha keki hapa ni mama nabii mkuu na baba yetu nabii mkuu.
Ngoja tushike.
Hawa wanachukua keki moja kwa moja, makofi na vigelegele, wanaenda kumlisha dabo.
Tupe mbali zaidi.
Jamani,
Vigelegele hivyo.
tunaendelea tena na hatua ya kulisha keki, ukiwa uko unacheza kidogo kidogo sasa kwa ajili ya nani yako. Unajua kule safi kabisa. Anayefuata ni mama hapo analishwa keki.
Hiyo mngeirudia hiyo.
Anayefuata ni mama,
Umekosea.
Hiyo irudie.
nadhani hiyo keki kwa sababu ni baba, naona mhitimu anataka muongeze tena baba hapo.
Hiyo ni
Baba amefanya maandalizi.
Tutarudia.
Aha, nataka na mkeo.
Watoto wale.
Ehe. Hapo tunafuata hatua nyingine tena.
Mama hapa.
Tuna mama yetu mdogo hapa ambaye ni mama yetu mdogo, anasimama sasa kwenda kumlisha keki.
Atamlisha.
Anaenda kumlisha keki, makofi na vigelegele. Yaani ukiangalia mavazi yanaendana na hali ya mazingira ya keki, naona kimataifa.
Wow.
wewe MC, zamu yangu. Zamu yangu.
Nakumbushwa hapa. Sawa kabisa, zamu yako inafika.
Wow, jamani.
Jamani, sherehe inapendeza, haijapendeza hii? Jamani, watu tuchangamke, maana ni siku ya furaha. Anafuata, karibu mama. Anafuata dada. Dada, karibu dada. Na dada yetu hapa anaenda kumlisha keki. Anaenda kumlisha keki mhitimu wetu.
Eh?
Tunaendelea.
Wow.
Anafuata dada mwingine, ni dada yetu huyu akiwa anafurahia kabisa sherehe ya kaka yake akijiandaa na yeye kumaliza tena kwamba anajiandaa kwa ajili ya safari ya kuhitimu. Inaonekana stiki ni nzuri sana sasa hivi. Mama, umetuwekea nini stiki? Yes. Makofi, makofi ya kutosha jamani na vigelegele. Ala, jamani, jamani, keki yenyewe nzuri kabisa. Huyu ni dada, lakini unaona vinaendana kabisa, kuna mambo mazuri kabisa mahali hapa. Anafuata dada anayefuata ni dada yetu mzuri kabisa.
Makofi na vigelegele.
Makofi mengi kwa ajili yake. Yaani ukiangalia mavazi na sherehe unawaza wewe umevaa rangi gani kwanza pale ulipo.
Wow.
Wow.
Ndio naweza kubeba.
Jamani, inaonekana keki ni nzuri sana.
Jamani.
Wakati unaangalia hapa kona, unaweza kuwa na meza na mate kidogo wakati keki inaendelea kuliwa.
Hadi keki.
Asante sana, asante dada anayefuata pale.
Lazima ale.
Ala. Dada anayefuata pale, jamani, msimu wa keki, unaona? Yaani kila nguo imefuatana na mhitimu, lakini pia ina rangi ya keki, ndio maajabu ya kushangaza. Anafuata dada mwingine hapo.
Dada kubwa wao.
Huyu ni dada mtoto wa nabii mkuu Kibii Yohana na mama yetu Mwonaji. Kwa anaitwa Rebeka, amesuka nywele nzuri kabisa ambazo ukiziangalia unaweza kujiandaa kwa ajili ya mwakani. Anacheza kabisa, yani anaonyesha kwamba alikuwa amejiandaa na sherehe hii kwa hali ya ajabu kabisa.
Jamani.
Kwa angalia hata mweneo, yani hata mtembo wake pia na maandalizi ya kumlisha keki. Anaenda kwa madaha kabisa. Yaani joho limefanana. Jamani, huyu ni dada, ndio maana anaenda kwa madaha kabisa yani. Jamani, mzuko huo ni wa gharama kabisa, wakati unaangalia ukiona karibu kaka, huyu ni kaka. Jamani, kaka anaenda kumlisha keki. Umeona, angalia, yani ni kuonesha kwamba alikuwa na maandalizi ya sherehe hii ya kula keki. Kwa hiyo anatuonesha kwamba ako tayari kwa ajili ya sherehe.
Jamani bana.
Wow. Jamani, maandalizi ni mazuri kabisa ya sherehe hii. Anayefuata hapo ni Pastor Joshua anakwenda kumlisha. Huyu ni pastor, naona naye anakuwa kabisa kwa madaha amejiandaa.
MC
Ukiangalia amevaa suraka pia kuonesha kwamba yuko tayari kwa ajili ya mambo ya michezo, akiwa na sabuni na kuombea pia kwamba yeye yuko tayari kuombea, yeye ni pastor.
Eh. Kumbe ametenga kuwa MC.
Jamani, naona jamani, piga makofi na vigelegele jamani, keki jamani, keki bado inaashiria mambo yake mazuri kabisa. Hapo anayefuata jamani, hapo anayefuata ni MC mwenyewe.
cameraman.
Jamani, MC anatamani anaenda sasa kumlisha mhitimu,
MC huwa hali keki.
anaenda kumpa keki kidogo.
Tutaharibu sherehe.
MC wewe endelea. Mimi nitakula zamu yangu.
Umeona kabisa, yani unapoangalia hapa unajua kama kwamba MC kapendelewa anakatiwa keki kubwa kuliko zote. Angalia vizuri ikoje, maana hata kwa hujaiona ukubwa wake wa keki anakwenda kupewa MC. Yaani inaonekana mama akampendelea MC kuliko kawaida, alafu amemwandalia keki kubwa. Sasa ni hatua nzuri kabisa, angalia kwa umakini.
Hiyo inayobaki ya cameraman.
Angalia kwa umakini kabisa anapoenda kuitwa keki. Mhitimu amejiandaa kabisa vizuri kwa usigeuze macho yako kuweka pembeni, maana anakwenda kula keki, lakini jamani anajifunza pia. Angalia vizuri anakwenda kula keki, usiwaze kwamba uko tayari. Ai ai ai, jamani, tuna maraba anaenda kula keki jamani, angalia video. La kweli hapo inaonekana sasa MC mwenyewe anaenda kula keki akiwa anafanyia na maua hivi, maana yake akiwa anafurahi sana kwa mambo
Mwisho na wewe.
Makofi kwa MC wetu.
makubwa. Jamani, sherehe inaendelea vizuri kabisa. Tumemaliza hatua hii
Ah, kameramani huwa
kwa kuonesha kwamba hapa tuko serious. Tunamwambia kameramani atulia,
Mjue simu imegoma kuna nini kurekodi.
atakula kwa baadaye. Sherehe ikapendeza jamani, imependeza, makofi mengi na vigelegele.
Simu imegoma.
Jamani, angalia vizuri video hii kwa sababu iko tayari kwa ajili ya sherehe. Tusimame sasa wachache hapa, unaweza kuwa unacheza kidogo kidogo kwa ajili ya keki jamani.
marudio.
Haturuhusiwi kurudia kwa sababu keki inaonekana ni kubwa sana. Keki inaonekana ni kubwa sana, kurudia.
Sasa tunasikiliza MC anasemaje.
Yaani keki kwa huruhusiwi kurudia.
Mwana biashara.
Unajua MC mwenyewe unajua alikuwa ameenda kujifunza mziki wa reggae. Sasa anarudi, alikuwa na magoli bado. Karibu karibu sana. Mama, tumemsikiliza mama hapa na dini.
Hadi mkono matoni.
Yaani
Akiwa na mwili. Una ugonjwa mkali.
tunaendelea taratibu hapa kula keki. Mama, tunasikia maelekezo kutoka kwa mama. Tunatoka nje kidogo. Kwa unaofuatilia weka macho kwa makini maana jambo sehemu kubwa linaendelea. Karibu karibu. Kwa taratibu.
Tunaondoka.
Na huwa tumebeba sawa. Jamani, kameramani, tunakuomba kidogo uwahi kameramani. Maana yaani naona keki isije kakunogea huko.
Nakuja sasa hivi.
Barabara na kula keki.
Kameramani. Why? Jamani, hapa ni kwa mama yetu mdogo pia. Kwa tuna sherehe kubwa mama.
Naona mwitimu.
Huyu ni timu wa ni shahada
Yeah.
ya kwanza ya mambo ya michezo. Kwa hiyo ni mambo ya michezo mama, karibu
Kumbe.
Huyu ndio anaowatoa wale kina Mayele, kina Molinga, wote amekuwa
na kwa karibu mama, ule keki.
Asante, hongera, hongera muhitimu, hongera.
ni wanafunzi wake.
Mama vigelegele. Jamani, ulioko mtandaoni unaweza ukajiunganisha kula keki na kutuma hela yako chap chap.
Meja General, wewe keki yako mimi nitakula badala yako.
Chap chap, kama uko online unaweza ukatuma hela ya keki.
Nimeona mchango wako.
Haya.
Haya, tunamalizia.
Mama ubarikiwe.
Haya, hongera kabisa, hongera.
Haya jamani, tunaingia sehemu nyingine hapa na walisha keki ni moja kwa moja, ni nyumba ya amani, ni mazingira ya amani kabisa. Tunaingia kwenye nyumba nyingine hapa. Odi odi. Hapa nimemkuta dada yetu kabisa kwa ajili ya kujiandaa, akiwa anajiandaa kula keki, lakini cha maajabu ninafurahi kwa sababu ana rangi inayofanana na mhitimu, shingo yake inafanana na mhitimu. Dada, karibu kule keki. Huyu ni mhitimu.
Walikuwa wanaangalia na wenyewe michezo kwa sababu huyu mhitimu wetu ni mtu wa michezo.
Yes.
Kwa hiyo na wenyewe walikuwa wanaangalia michezo wanampa pongezi.
Jamani. Haya, mlishe. Bonde. Ehe, haya hiyo na yeye mwachie akulishe hiyo.
Yaani inaonekana keki ni kubwa alafu keki zake zina sukari na asali. Kwa hiyo unaweza ukatumia vizuri kabisa.
Kubwa.
Jamani, tunajua mambo ya michezo. Michezo ni kwa ajili ya kuburudisha.
Wow.
Aya jamani, hapa
Hapo tumemaliza.
kule ndani bado kule mama. Kule ndani.
Ah, yuko huku mmoja.
Twende jamani, tunatoka tufuatilie vizuri kabisa hapa.
Moja mmoja mwisho.
Sasa
Tusimwache mhitimu.
Mmoja wa mwisho yuko huku.
uko poa?
Jamani, moto unaisha.
Jamani, tunaendelea taratibu. MC alikuwa amebaki kidogo kuangalia keki iliyobaki sije, maana anapenda kula keki sana. Na hapa unapotuangalia hapa, ukiangalia moto, maana yake ilikuwa ni moto wa maandalizi kwamba huu ni fire, ni very fire fire. Jamani, taratibu kabisa tunaingia. Sikia mziki huo, taratibu na taratibu kabisa hapa. Okay, ndugu yangu, unavyoona mahali hapa tumeingia ni kwa mchezo mwenzetu, lakini dada
Yaani kila tunapoenda tunakuta watu wanaangalia michezo.
kuonesha kwamba kuna uhalisia wa michezo. Kuna dada hapa anaweza akashika taji kidogo akijiandaa, anioa hilo jamani.
Haya, mlishe sasa.
Hiyo mlimi hauna mifupa.
Mlishe dada, kulisha moja.
Kwa unaweza ukakosea kidogo, lakini unaona anakula keki.
Wow. Yeah.
Lakini unaona maajabu ya sherehe hii, nguo zinafanana na mtimu. Kwa unapokutana ujue michezo
Haya, chukua dada.
Michezo oye.
lazima uwe na sare.
Mlishe na yeye moja hivi.
Kwa usishangae, wewe usimwangalie anaolishwa keki, angalia keki ina ukubwa gani. Maana keki zingine zinakuwa ni kubwa kuliko kawaida. Anarudisha. Jamani, tunaendelea sasa huku, tunaenda kumalizia huko. Jamani, tunarudi kwa Baba yetu Nabii Mkuu, kwa ajili ya kumaliza kabisa, naomba tuelekeane, tufuatane jamani, fuatane na mtangazaji, tunaenda kuhitimisha sasa kwa ajili ya sherehe. Taratibu kabisa. Ngoja nicheze hapa, naona kuna chukua kidogo kameramani hapa. Nilikuwa nacheza na tunaenda kuhitimisha jamani. Okay, kameramani anafuata kidogo, anasubiria hapo.
Mama Alima. Mama Alima. Mama Alima. Mbona unanipiga tu?
Mimi tena.
Usistopishe wewe naye.
Sasa mama na kustopishaje iko live.
Haya jamani.
Jamani, japokuwa jirani amechelewa kidogo, naona na yeye alikuwa kwenye taarifa ya habari anasikiliza michezo.
Yaani tuna sherehe nzuri huku watu wanatabasamu kabisa, watu wanaonyesha na kule, maana kule naona. Jamani, tunaendelea taratibu, tunaenda sasa kwa kunania hapa na nakutana na jamani, keki inawahi maana sherehe ya leo ni nzuri kabisa, imependeza kuliko kawaida. Unayeniona hapa ni MC ambaye naendelea kuendelea kuzungumza na kufuatilia jambo linaloendelea mahali hapa. Tumefika ndani jamani, hapa sasa tumefika, tuna nadhani tuwashukuru pia kwa ajili ya watu wote walioshiriki sherehe hii. Kwa wakati huu tunaenda kuahirisha sherehe yetu ya aitamani pia ongee hapa.
Walioko ndani, walioko nje.
Okay, na jamani, tunaomba walioko nje waje kidogo kwa ajili ya neno moja la muhitimu, anataka azungumze na kwa ajili ya sisi wote. Kwa wewe ulioko nje unaweza ukaingia ndani ili aweze pia kutoa shukrani zake kwa za dhati katika sherehe hii. Ulioko nje unaweza ukaingia ndani. Tunawasubiri jamani kidogo kwa ajili ya kutoa shukrani yetu ya muhitimu. Natamani muhitimu azungumze na watu wote. Jamani, sherehe imependeza sana, imependeza kuliko kawaida. Ukimwangalia muhitimu hapa, joho liko vizuri, taji ni ya kushangaza kimataifa, lakini pia hata mataji yako mawili, lakini pia amependeza kuliko kawaida. Kwa tunaendelea tayari. Jamani, tukae sasa vizuri. Karibu nimkabidhi muhitimu kwa maneno machache, na baada ya hapo nadhani tutamkaribisha mama azungumze mara ya mwisho. Kwa hiyo karibu muhitimu.
Unaweza kusimamisha muziki mara moja.
Punguza kidogo mziki, maana baada ya michezo wanatangaza taarifa, alafu baadaye unapunguza mziki. Utaratibu na kanuni. Karibu.
Kwanza naanza na babangu J B Yohana John,
Makofi na vigelegele. Huyo ndio baba, umeona amekaa pale, ndio aliyokuwa anazungumza baba PD John.
mamangu
Unaonaje?
Amen.
Jessica,
Yes.
kakaangu Joshua, kakaangu Josia, kakaangu Israel, dadangu
Unakuwa unamalizia jina lako.
Rebecca
Amen.
na mdogo wangu. Kwanza nawashukuru wote kwa hiki kikubwa ambao mmenifanyia kwa siku ya leo.
Amen.
Pia Nashukuru wote ambao wamejumuika hapa. Ni kitu kikubwa sana ambacho umenifanyia kwa leo na mimi sikutarajia.
Hiyo ni surprise.
Ilikuwa ni kama surprise.
Yes.
Pia nawashukuruni wote ambao wameonyesha mchango mkubwa katika safari yangu hii ambao ilianza 2006 hadi leo hii imemalizika 2023. Kulikuwa na changamoto nyingi ambazo zilipita katikati yetu, lakini Mwenyezi Mungu mkubwa, zipo ambazo zilikuwa ni ngumu zaidi, lakini alinyosha mkono wake tukazivuka. Changamoto za shule ni nyingi, lakini familia yangu imeweza kunisapoti kwa kidogo ambacho kilipatikana, iliweza kunishauri, kunipa njia, kwa sababu kwa level ambayo tumefika leo ni watu wengi ambao wameanza, tumeanza nao wengi, lakini leo hii hadi mimi nimeingia kwenye kitabu na shangaa, yaani watu ambao wanatakiwa tu ambao tulikuwa tunaruhusiwa kuingia mle kugraduate ni watu 77 kwenye kozi yetu. Tulianza watu 100 na kitu, lakini mkono wa Mwenyezi Mungu amesimama hadi leo. Mimi nawashukuru sana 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 sana. Nashukuru sana familia yangu hii, na tuzidi kuombeana. Mwenyezi Mungu akafungue heri zake, tuzidi kumuona tena mwingine tunakuja kumkatia keki, tuje tumuone tena Rebeka, tumuone dada yangu tunakuja kukatia keki. Mwenyezi Mungu mkubwa akatusimamie katika maisha yetu. Kwa uchache nawashukuruni sana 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 familia yangu sana, kwa sababu imekuwa ni msingi mkubwa sana katika maisha yangu, na nafikiri ni mwanzo sasa wa safari, kwa sababu anasema kwamba hatujafika bado, ni mwanzo wa safari. Tuzidi kuombeana, tuzidi kuwekana kwenye maombi. Mwenyezi Mungu ataenda kusimama akatimize ndoto zetu katika maisha.
Amen. Nitaka pia azungumze kabla hajamaliza kwa ajili ya kutupa hamasa pia wazazi tunaokutazama pia kwa ajili ya sherehe hii na wale ambao wanasoma kwamba una neno gani kwa ajili yao ili tupate maendeleo cha kufanya kwamba tutafanya nini tunaendelea kujifunza, lakini na wazazi pia wanaendelea kusomesha watu wanafunzi wao na watoto wao mbalimbali. Neno gani moja kwa ajili yao? Karibu.
Asante. Kwanza kwa ajili ya hawa ambao wapo shuleni, msingi mkubwa katika maisha ni nidhamu. Kila kitu ambacho unakifanya kinahitaji nidhamu. Nidhamu inaanza kwenye wewe mwenyewe, unatakiwa na discipline yako, yaani nidhamu yako wewe, nidhamu ya watu wengine na nidhamu ya kila kitu ambacho kinapita katika mbele ya macho yako. Usimdharau mtu yoyote yule ambaye unamuona katika maisha yako, kwa sababu huwezi jua kwamba ni kwa wakati gani anaweza kaja kuwa kama nguzo yako katika kwenye maisha yako. Pia kuhakikisha tunatimiza majukumu yote ambayo tunapewa kuanzia kwa wanafunzi. Hakikisha kama kitu inatakiwa kifanyike kwa wakati, hakikisha unakifanya kwa wakati, usikiache kesho kifanyike. Iwezekanalo leo lifanyike leo, usisubirie kesho, kwa sababu kesho pia ina vitu vingi. Leo unaweza ukawa kwamba niko hivi, lakini ukisema kwamba ni kesho, unakuta kesho tena mambo yanaongezeka. Unaweza ukaamka upo vibaya. Sisi ni binadamu, lakini hii yote imetoka kwenye nidhamu.
Chochote ambacho nakifanya kuwa na nidhamu nacho. Hata kama ukipewa shilingi 100, kama huna nidhamu na hela utaidharau, lakini ukiwa na nidhamu utathamini chochote.
Asante sana Mhitimu. Makofi kwa ajili yake. Jamani, hapa nina furaha kubwa kabisa kuwaletea mama yetu ambaye ni mama Mhitimu, mama Nabii Mwema.
Makofi.
Makofi kwa ajili yake. Najua anayo furaha kubwa sana, atazungumza kwa ajili ya Mhitimu, lakini na kwa niaba ya wote na wazazi na watoto wanaoangalia sasa hii sherehe. Najua sherehe ni furaha kubwa kwenye familia na ni sherehe ambayo huwa inaleta furaha na kumbukumbu ya mambo mazuri zaidi, hasa mtu anapomaliza kwa matokeo mazuri. Mama, karibu sana. Najua tunaona tabasamu lako pia lafaa sana kuendelea kuangalia, lakini karibu kwa maneno ambayo umejiandaa kwa ajili yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu, asante kwa kunipa nafasi hii kwa ajili ya kusema machache. Lakini nafasi hii kwa ukubwa jinsi ilivyo, ninaomba niichukue niipeleke kwa baba yangu kipenzi ambaye ndiye baba wa familia.
Yes.
Najua kuna kitu ambacho atasema kwa ajili yetu na tutapokea. Heshima hii naomba niirudishe kwa baba, atasema kitu juu ya maisha yetu. Karibu baba.
Jamani, hapo ni baba anainuka, makofi mengi na vigelegele.
Amen.
Baba wa mataifa, karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na maneno machache tu.
Yaani ukiangalia kwanza kuna furaha kubwa ya kushangaza.
Mimi kipekee namshukuru Mungu.
Amen.
Kwanza ni baraka sana kuona watu kwenye familia, kwenye ukoo wanasoma.
Yes.
Na hayo yalikuwa ni maombi yangu toka zamani.
Wow.
Kwa sababu sisi kwenye ukoo wetu tulikuwa na tatizo moja. Watu huwa kuna tatizo la watu kusoma na wanaishia njiani. Ni hiki kitu nimeanza kukiombea toka zamani sana. Kwa sababu mimi mwenyewe niliishia njiani. Baadaye baada ya kumjua Mungu ndo nikaanza kurudi shule sasa. Kwa hiyo na kaka zangu na watu wengi, yani tuna historia namna hiyo. Unaweza ukakuta mtu anafanya vizuri darasani, anafika tu form 3 anasema hataki shule. Kwa kulikuwa na roho ya namna hiyo. Sasa ninavyoona watu wanavaa majoho namna hii na kuombea ukalivae mpaka lile la duara namna hii.
Yes. Amen. Maana yake la PhD.
Waambie kwamba no class ahead, hakuna darasa tena, rudi nyumbani kaendelea na maisha yako.
Amen.
Amen.
Kwa mimi namshukuru Mungu sana, hii ni neema. Mimi naona ni neema kubwa sana kwenye familia, lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya watu wote waliokusanyika mahali hapa. Napenda kusema hivi, tunawaombea na tutawatia moyo na tunatamani na nyinyi mvae majoho ya namna hii. Kwa kusema hayo, nawakaribisha na mimi mwezi wa 12 nitakuwa na mahafali.
Amen. Maana yake safi sana.
Kwa nafikiri niombe pia maombi kwa ajili ya jambo hili.
Na
Ninakuombea kijana, sasa hivi unaingia mtaani sasa. Kuna mambo mengi huko, lakini weka focus na kile unachokitaka. Uwe na maono ya kwako. Ukifocus na kile unachokitaka kwamba bwana, mimi nina maono haya, nina maono haya, nina maono haya. Shule ni makaratasi tu yanayokufanya ujiamini. Maana cheti cha degree ni karatasi tu ya kawaida. Tena inaweza ikaprintiwa stationery, lakini ni karatasi ya kawaida inayokufanya ujiamini. Nenda kafanye kazi kwa kujiamini, heshimu watu na ndoto yako. Yaani uwe na ndoto yako, ifocus hiyo ndoto yako, hata kama miaka inaenda, we ng'ang'ana na ndoto yako mpaka itokee kwa jina la Yesu. Mtangulize Mungu. Umesema jambo la nidhamu ni jema, endelea nalo. Mtangulize Mungu katika mambo yote na uwe na bidii. Shule inahitaji bidii, mtaa unahitaji bidii zaidi. Kaongeze bidii na utafanikiwa katika jina la Yesu. Natamani kuona kama ulivyovaa joho namna hii shuleni, sasa unapoingia mtaani tena ukavae medali kwa jina la Yesu.
Amen. Jamani, hao ni maneno ya nabii mkuu.
Tuje tukutane siku moja, tunakuja kwamba tumeitwa kwenye uzinduzi wa kampuni au taasisi iliyoanzishwa. Sasa taasisi hii imekuwa, tunakuja pale kuja kuiweka wakifu. Sisi ni kufika na kuanza kushandalai hivi kwa jina la Yesu. Anayetaka kuroga huyo ndo tuna shida naye. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Na mama, usemi hata neno moja tu. Amen. Fanya hayo maneno ya kwako ni ya kwangu.
Jamani, unaotuangalia hapa unaweza ukapata pia baraka wewe ambaye una watoto na unatamani kugraduate sherehe zote, utaombewa maombi hayo.
Ngoja nitaomba maombi haya
Karibu baba.
kwa wale wote ambao wanasoma mahali hapa, Mungu akawasaidie wamalize masomo yao vizuri, na wewe unayetegemea kusoma, elimu huwa haina mwisho. Mimi niliishia form 3, nikakaa miaka 3 mtaani, nikarudi tena form 3, nikasoma mpaka tarehe 12 mwezi wa 12 tunaenda kwenda kugraduate doctorate. Sasa inawezekana unaweza ukawa elimu haina mwisho. Usiridhike na pale ulipoishia, ongeza tena, ongeza tena na tena na tena, na uwe na juhudi kwenye kila kitu unachokifanya. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya tukio hili zuri la sherehe fupi ya mahafali. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watu wote walioko mahali hapa. Kipekee nakushukuru kwa ajili ya mhitimu, namweka mikononi mwako Bwana. Sasa amemaliza shule na anaelekea kwenye mtaa. Anapoingia mtaani, shuleni kuna elimu nyingine na mtaani kuna elimu nyingine. Roho Mtakatifu mpe elimu ya mtaani kwa jina la Yesu Kristo, ili akafanikiwe kila anakokwenda. Neno lako linasema tunabarikiwa mjini, tunabarikiwa na mashambani. Baba, nami nambariki, nabariki nyayo za miguu yake, nabariki mikono yake, chochote atakachogusa kikafanikiwe, na mipango yake na ufahamu wake ukaweze kubuni mipango mizuri ya maendeleo kwa jina la Yesu. Namwombea kibali cha watu kokote anakokwenda, akawe na kibali cha watu, akiongea na watu wamwelewe, maana hakuna mtu aliyefanikiwa bila watu. Mungu mpe watu. Bwana Yesu, hata wote walioko mahali hapa ninawaombea neema. Wengine wana mipango yao, mipango yao ikatimie, mipango yao iliyo mizuri ikatimie kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki sana mtimu.
Amen. Hiyo ni sherehe tunaenda kuhitimisha.
Barikiwe mno.